Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna nguvu ya kusikia kwa mwingine, na ndio maana shetani anapambana na tukio hilo kwa watu. Ukisoma mafundisho ya Yesu aliyotengeneza juu ya tajiri na maskini, ukienda kwenye yale mafundisho yale ya tajiri na maskini, mafundisho ya tajiri na maskini, tajiri alipokufa kuzimu, Lazaro naye akafa. Hatimaye walienda kuonana tofauti. Huyu yuko kwenye neema ya maisha mapya na hana tabu, na aliyekuwa na maisha ya raha duniani akajikuta yuko kwenye maisha ya shida. Sikiliza mahojiano yalivyotoka. Yalitoka aliyekuwa anaumia anataka msaada utoke kwa yule ambaye naye anapata raha. Tuma basi huyo anayepata raha na mimi aniletee maji kidogo, maana mimi huku kuzimu sasa shida imekuweko. Ila duniani na yeye alikuwa na enjoy. Bwana asifiwe. Akaambiwa haiwezekani, tumewekewa mipaka. Duniani ndio huwa tunachanganyikana, lakini tukifa tu kila mtu anasimama kwenye nafasi aliyo. Hapa hatusaidiani. Hoja hii ndio ya mafuta na taa ndani ya chumba. Wale wenye hekima na busara walisema mafuta haya hafanyi nini? Hayatutoshi. Halafu wale wakasema sivyo, hatupeanagi. Bwana Yesu asifiwe sana. Hatupeanagi haya mafuta, sivyo? Na huko nako ilikuwa hivyo. Sasa inakuwaje? Nataka nikusaidie tu neema ya kusikia. Ulishasikia mangapi lakini bado hujabadilika? Ha? Kuna neema inatembea hapo juu ya kusikia. Kuna watu walijaliwa na kusikia na kuogopa kinachoonywa, kusikia na kuchukua hatua, kusikia na kutengeneza maisha. Mwingine aliposikia ndio alifanya moyo kuwa mgumu. Kuna neema iko hapo. Sasa alipoogomewa hivyo, akawahurumia ndugu zake walioko huko, maana wana tabia kama za kwake. Akamwambia sasa kwamba sasa naomba nipate favor hii. Wakajulishe walioko huko duniani habari ambazo ziko huko. Majibu yaliruhusiwa? Hapana. Tena waliambiwa kwamba kama hawatawasikia akina Musa na manabii walioko huko, hata kama mtu akitoka huku kuzimu akienda huko, Bwana Yesu asifiwe, akienda huko hata kubalika. Sikilizeni wapendwa, juzi nimesema hapa, sasa hivi dunia, Bwana Yesu asifiwe, Bwana Yesu asifiwe. Labda niseme neno hili aina yake, kutangaza na kusambaza unachokiamini, kutangaza na kusambaza unachokiamini, kuna neema ya ajabu. Ni hivi, miaka ya nyuma ilikuwa inasadikika kabisa kuhubiri Injili kwa agano la kiuamsho ilikuwa ngumu, kwa sababu mtu unaona kama una kanisa lenye sheria nyingi, una kanisa lenye kanuni nyingi, tukiziweka kanuni hizi watu hawaokoki. Hiyo ndio ilikuwa injili ya watu. Watu ukiulizwa kwamba imani yako ni ipi, wewe unaamini katika ipi? Asema siamini mimi katika kuwaruhusu wanawake kujipamba, siamini mimi katika kuwaruhusu wanawake waabudu kichwa wazi, siamini mimi katika hiki, siamini mimi katika, yaani unaona kusema hivyo ni kuizuia nini? Injili. Ngoja leo nikwambie siri. Unajua Mungu ana watu wengi wa tabia hiyo.
Usifikiri wote dunia hii walishaka pesa. No. Kuna watu wa aina ya wito huo, ila hawajatokea tu. Watu wanaotangaza wito huu uliofichika kwa uhalali, wakitokea hao watu wapo.
Amen.
Yaani inatokea tu ule uoga. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi watu wengi wananipigia simu, nimewambia ngoja niwaambie. Kuna mahala nimehubiri maneno hayo. Nafikiri nilikuwa Musoma, nimehubiri mambo haya. Wengi walinijia wakaja kuniambia kwamba mtumishi, hiyo lugha badilisha. Badilisha. Utatufungia watu, watu wengi wanakuja kuungana na sisi. Nikamwambia na mimi hamjaniuliza nimezungumza hilo kwa sababu gani. Nilisema mimi ni askofu mkuu sawa, lakini nimechoka kupokea watu kutoka madhehebu mengine, malengo yao wanakuja kutafuta nini? Sikiliza vizuri. Mwingine anafikiria mimi ninahubiri, anafikiria nina mihela mingi kutoka kwa wazungu. Tutashinda, tutawezana? Hapana. Kuna mahala mimi nafanya injili wakati mwingine kwa kukamua uchumi wangu. Wewe hutaki, tutatembea na wewe? Hapana. Sasa ukifika tunakwambia mtumishi njoo, mlango uko wazi, mlango uko wazi. Alafu kesho nisumbue, nitakupeleka wapi? Bora uniulize mapema. Unataka kutumika na mimi, jikane kwanza. Ha? Kuipeleka hii injili fanya nini? Jikane. Bwana Yesu asifiwe. Muulizeni Asariko huyu hapa. Aliamua kufuatana na mimi kwenye injili. Nikamwambia umepata nafasi wewe njoo. Sikumwambia siri inayonifanya niende kila kona, niende huko, niende huko. Mara hii mzee unaenda wapi? Naenda Karagwe. Asariko akajitupia, akaja na mke wake kijana mpiga kinanda namna hii. Ulikuwa naye? Tukaondoka tukaenda. Gharama tu ya kwenda mpaka Murushaka 25,000 mtu mmoja wakati huo. Sasa hivi ni makumi. Kutoka Murushaka kwenda 4,000. Kutoka kwenda kule ninakoenda kuhubiri na kwenye sijui ilikuwa elfu ngapi. Alafu tuna masipika sasa. Tuliambiwa lispika hili ni moja tunalilipia elfu na siti ya mtu 25,000. Na tuna maspika mawili na tuna generator. Bwana Yesu asifiwe. Alafu Asariko anawaza kwamba mzee hela zipo. Atalipa. Tukaenda kuja kurudi, tulipofika Bukoba kila kitu fedha zikaisha mfukoni. Akaniuliza, sasa mzee tunafikaje nyumbani? Amwambia sasa hapa ni kila mtu agonge sasa mawazo kwamba anashika wapi ili afike wapi nyumbani. Alafu akauliza swali la pili. Mimi wanaona tunasikia huko mahali fulani unahubiri, huko mahali fulani unahubiri. Nafikiri kuna fungu maalumu kabisa ambalo watu wamekuandalia unalinyakuaga tu na kwenda. Nikamwambia mimi niliona wananichelewesha. Maana nikisema ni wasubiri wanichangie na hawaoni mimi naugua kiasi gani. Hawaoni mimi nateseka kiasi gani. Kukaa nimezebera na injili naijua. Bora nitumie gharama ya kwangu. Kama wataona watanikuta nafanya nini? Kazi. Sasa nikamuuliza, nikamwambia hata huyu, ulisikia kikao chochote cha wanasiasa sikumhamisha askofu kutoka kijijini? Eti mlishakafanya? Sasa ningesubiri mkae kikao ndo tunamhamisha sasa, tunamleta. Si mpaka sasa ningekuwa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ikatokea mahali nasikia mashtaka ndani yangu, naambiwa nimekuamuru nenda makao makuu, nimekuamuru nenda Igoma, kuna mambo yangu yanataka kuharibika. Na nikaondoka mimi na mke wangu na katoto kadogo ka mwisho tayari, tukatua Igoma na kazi ikafanyika. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa yeye anayetaka kunifuata anajikana. Ndugu, ukifika wakati wa kushika mahara, shika ili tufanye kazi ya nani? Ya Mungu. Sasa mimi nikupokee, labda una mawazo. Nasema hivi, mimi wengi nimeshawakataa. Kuna mwingine amenipigia simu kutoka tu hapa, ametoka kanisa la AIC. Akaniambia mzee, kuna mlango wa kutumika, sema uko wazi. Tukaenda siku ya kwanza, siku ya pili, ya tatu akanipa swali. Akasema unajua mimi nimetokea AIC, Mchungaji, nimesoma huko na huko, sasa ili nije nisimamie kanisa na ukanipe hiyo pastoreti, unanichukua niandalia mahala, kuna uwezekano hata wa chakula cha kunilisha mwaka mzima, ili na mimi kanisa. Nikamwambia ndugu, hivyo vitu sifanyagi, maana mimi sikuanza hivyo. Sasa wewe nikikudanganya si utakuja kupotea? Hebu tumpe Bwana makofi bwana. Kila aliye na mawazo ya kuja kutumika ajue na hela zake zinahitajika. Mbona za kwangu zinahitajika, halafu za kwako hazihitajike? Tutapatana saa ngapi? Hata akina Petro walishindana na akina Anania. Walipofika sehemu wanasema tuuze tulivyo nazo ili tuje tumtumikie Mungu. Anania akasema na za chai tunakabidhi zote, tunaweka hapa nyuma. Walishindana, wengine wakafa, wengine wakafanya nini? Wakasonga mbele. Kuni wakati wa kuweka mambo yako hadharani. Unamuoa mwanamke, unamchumbia, unamwambia kwenye fedha ninazo, kumbe unauzaga kuni, unauza mikaa, unatumia lugha tu ya kuja kumpata mwanamke, unampa mzigo wa kukaa na yeye, anakuwaza nifanyeje kumwacha huyu mwanamume mwongo. Si ungemwambia wazi kwamba ndugu, maisha niliyo nayo, kama umeamua njoo tushirikiane. Bwana Yesu asifiwe. Halafu namwambia nauzaga mafuta nina sheri tatu. Sheri yenyewe hauna. Wewe ni mhubiri wa injili wewe. Wewe sio mkweli bwana. Yesu anataka wa kweli ili kweli yake ipate kujaa na kuenea. Bwana Yesu asifiwe. Tuacheni kuwalemba watu. Dunia ina watu walio tayari kumtumikia Mungu ila hamsemi tu. Ninyi mnahitajika kuanika, kuweka mambo wazi. Wewe unataka kujiunga na dini hii, ndugu, masharti ni kama yote. Hatutaki mzaha. Tuna moja iko hivi, ya pili iko hivi, ya tatu iko hivi. Kama unaweza twende. Ikishindikana tunaachana hapo, kwani ni ugomvi. Na zingine nazo ni huduma. Bwana Yesu asifiwe. Na zingine nazo ni nini? Ni huduma. Sasa kama nimepewa, unajua ni hivi. Fikiria namna ulipozaliwa. Kwenye huo mji uliozaliwa, wakati mwingine haufai kabisa, lakini haujawahi kujaza fomu hata siku moja kwamba nataka nibadilishe uzao wa mji. No, ni hapo hapo. Fanya akili ya kupabadilisha. Ni hapo hapo ndo nyumbani kwenu. Mimi nimezaliwa CRC kwenye Uamsho, ni hapa hapa mpaka pabadilike. Siwezi nikatoka, siwezi nikachanganya na injili nyingine ya uongo. Bwana Yesu asifiwe sana. Unafanyaje wewe? Mimi nikudanganyeje? Kuna watu wengine wanatuuliza mpaka wananisumbua. Bwana asifiwe. Unajua kuna matukio. Kuna matukio ambayo Paulo anasema kwamba hata ni vigumu kuyaeleza. Kwa macho yangu hivi naona Mungu anavyosulubu wanawake waliojipamba kwa macho yangu hivi. Na kwa macho yangu hivi mimi ndio nilikuwa mnunua hereni za mke wangu ili awe bomba. Bwana Yesu asifiwe. Kila mwanaume mwenye akili timamu anayempenda mke akitoka huwa anawaza kwamba haka vipi akikawekelea mama. Huyo ndio mwenye akili timamu. Mimi nikwambie, kama uko hapa mwanamke huwazaki chochote mwanaume na huwazaki chochote kwa mwanaume juu ya haya, ndoa yako iko shida. Tena huko uzeeni unakokwenda, nakupa tu kidokezo, mimi sikutukani. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa macho yangu hivi nikikutana na mkufu wa dhahabu mzuri, naona huu akienda kuweka huu si vizuri, na kuja nao namwambia mama, hebu kaweke na haka nikuone. Anaweka. Kwa macho yangu hivi naona Mungu anasurubu na anatesa mtu mpaka kuyavua na kuyatoa. Alafu wewe nije nikudanganye kwamba tunafaaga tu, nitaanzia wapi? Sikudanganye. Lazima nikuweke wazi kwamba kuna mahala iko sheria. Bwana Yesu asifiwe. Halafu mimi nilijua nikaenda na zaidi. Mwanamke yoyote asiyejua kukaa chini ya sheria ya mume wake hajui kuolewa.
Na kanisa lolote lisilokuwa na sheria ya Mungu liko nje na mwanaume Yesu. Hata kama ungenichukia.
Amen.
Kwamba Yesu awe mwanaume wa kukuacha tu. Ha? Mwanaume gani? Alafu anakukuta tu unapigana busu tu na masere. Bado anakuambia kwamba mama endelea, nimekuona. Haleluya.